Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli na leo bwana nipo zangu pande za Tandahimba. Tandahimba bwana ni wilaya mojawapo ambayo inapatikana Mtwara, katika mkoa wa Mtwara. Aha, ni kilomita kama 80 kutokea Mtwara. So niko hapa leo kuja ku explore in details. Wilaya ya Tandahimba bwana ndiyo wilaya ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa korosho Tanzania. Yeah, inaongoza kwa uzalishaji wa korosho Tanzania. So leo niko hapa kuja ku explore, lakini pia Tandahimba ndio wilaya ambayo anatokea Harmonize. Kama unamjua Harmonize anatokea katika wilaya hii, lakini pia ndio wilaya ambayo alizaliwa Bwana Shaibu Nalihinga. Ya, Bwana Shaibu Nalihinga huyu ni tunaweza tukasema ni nani? Ni miongoni mwa waandamizi wa Jeshi la Kujenga Taifa miaka ya nyuma. Ya, lakini pia Tandahimba ndiko ambako anatokea Tongolanga. Tongolanga. Lakini pia Tandahimba ndiko anatokea Makame Rashidi. Makame Rashidi. Ya, so ni wilaya fulani hivi ambayo inatokea na watu wengi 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 sana. Lakini jambo kubwa ambalo kwa sasa linasifika ni uzalishaji wa korosho. Kwa sasa ndio wilaya, ndio sifa yake kuu ambayo ukisikia Mtwara korosho, basi korosho nyingi zinatoka Tandahimba. Zinatokea Tandahimba. So leo ndo niko hapa mzee kuja ku explore in details. Ili tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana. So kama wewe unatokea Tandahimba pia niandikie hapo chini. Ili tuweze kuona ni nini hasa kinapatikana. Hapa nilipo ni mitaa ya stendi, hapo ndani ndo stendi kama ulivyoweza kuona ndo nilipoanzia. Ya, ndo tupo hapa kuja ku explore. Oh, kama kawaida. Uko hapa sasa hivi? Muda ulio kuniambia ndio. Sasa mimi mwenyewe nataka, sina muda mwingi wa kukaa hapa. Sasa hivi saa 4 na dakika 16, saa 4:30 nishafika. Kwa nataka sina pikipiki. Nataka unijulishe maeneo muhimu. Na rekodi unijulishe maeneo muhimu. Mitaani mitaani hapa hapa. Sasa hivi tuondoke. Yeah, so kama unavyoweza kuona, so ngoja tuingie mitaani tuweze kuona angalau outskirt of Tandahimba. Yeah. Kwa hivyo ni wilaya ambayo kama nilivyokuambia inachangia pato kubwa sana la nchi kutokana na zao la korosho. Yeah. Na wenyeji wa hapa ni wa Makonde 100%, na hii ndio wilaya ya nyumbani kwa Harmonize. Endelea kufuatilia video hii mpaka mwisho, nitakupeleka katika kijiji ambacho ni njia panda ya kwenda kwa kina Harmonize, panaitwa Mahuta. So endelea kufuatilia series hii hapa, ikiwa sasa hivi niko zangu Tandahimba hapa. Yeah. So it is what it is. Yeah. Tuanzie kule kwenye roundabout. Mambo vipi lakini?
Kama mwanangu.
Oh, umejichimbia huko kwenye msimu na mambo mengine umeshazoea kabisa.
Mjini wananichelewesha.
Yeah. So kama unavyoweza kuona yule jamaa, kama unavyoweza kuona hiyo ndo Tandahimba na hivi ndivyo ambavyo inaonekana. Umaarufu wake kwa sasa unaletwa na zao la korosho, kwa sababu ndio wilaya ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa korosho Tanzania. Kwa hiyo inachangia pato kubwa sana, pato kubwa sana la taifa kama unavyoweza kuona. Mbunge aliwahi kuongea, mbunge wa hapa anaitwa Juma Katani, anaitwa Katani, Juma Katani au Katani.
Anaitwa Katani. Aliwahi kuongea siku moja hivi, aliojiwa na Wasafi akasema Tandahimba ni kama Doha. Watu wengi walimnukuu vibaya. Of course hata mimi sikumuelewa kwa sababu Doha ni Qatar hiyo, lakini yeye alichokamaanisha labda pengine ukilinganisha na kule nyuma tulikotoka kwamba kwa sasa hivi angalau Tandahimba pana miundombinu kama hii ya barabara ambayo inaonekana za mitaa, mpangilio. Hakumaanisha magorofa, hakumaanisha Burj Khalifa, alimaanisha vitu kama hivi. Miundombinu ya ndani, mpangilio ya na vitu kama hivyo. So hii ndio Tandahimba. Ya maskani ama ndo wilaya ya Harmonize, japo yeye anatokea kijiji cha Chitoholi. Ya
Ila ndo halmashauri yake. Ila ndo halmashauri yake.
ila yeye halmashauri yake ni hapa Tandahimba. So ndio hivyo, twende tuweze kuona mambo gani yanapatikana. Unajua Idi yule, unajua yuko hapa Idi. Idi fulani vitu kimwacha Ligula, Idi Njemi, pigie namba yake.
Huku mimi niko na
Nani?
Maiweza huyo mtoto kati yangu kwa
Yasini.
Yasini, Yasini niko na kakake anakujaga lakini anaondoka.
Yes. So hii ndio wilaya ya Tandahimba wakuu. Nakupitisha hapa leo. Leo kidogo imekuwa tofauti, sipiti kwa miguu, nipo na pikipiki, lakini nadhani utakuwa unajionea. Siri kubwa ya maeneo mengi ya Mtwara yamepangika kwa mitaa, so hakuna vichochoro vichochoro kama vile vya Dar ambavyo mmezoea. Hata kama nikitembea kwa miguu, yani lazima tu nitatembea barabarani. Unaweza ukaona barabara za mitaa kama hizo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo swala ambalo yeye nahisi alimaanisha mbunge ni kwamba miundombinu na mpangilio, hakumaanisha magorofa, hakumaanisha na vitu kama hivyo, alimaanisha miundombinu na mpangilio. Kiukweli katika hili mimi mwenyewe nimeweza nikasema amefanikiwa. Labda tu mfano alokatumia labda ulikuwa mfano kwamba ulikuwa mkubwa sana, lakini swala la miundombinu amefanikiwa, na wewe mwenyewe unaweza ukaona namna ambavyo mji wa Tandahimba unavyoonekana. Yeah. Lakini kama uko mbali pia ndio wakati wa kuja kufanya investment nyumbani. Kwa sababu kadri siku zinavyoenda viwanja vinapanda thamani. Kwa mfano hapa mjini shehe, kiwanja shilingi ngapi?
Baba hapa mjini ukigusa unakimbia mwenyewe bei yake. Labda huko mashambani huko sasa hivi.
Unakimbia mwenyewe. Unaona, kwa mfano kama plot kama hii huwezi kugusa hii.
Hiyo hapo kote hapo pakatani hapo kuna kiwanda chake cha korosho.
Hapa huwezi kugusa shehe. Kwa hiyo ambao mko mbali mnajishauri shauri kurudi nyumbani, wakati ndio mimi leo mwezi huu nimewapitisha huku, sijui tuingie hivi. Nimewapitisha huku ili muweze kuona. So katika swala la barabara za mitaa wewe mwenyewe unaweza kuona hapa ni wilayani shehe, sio Mtwara manispaa, hapa ni Tandahimba. Na kitu ambacho wamefanikiwa tangu mapema ni kuupanga mji. Ni jambo zuri sana kuupanga mji kama hivi. Yeah, sio kujenga jenga vyovyote. Na imani kuna wilaya nyingi hazijapangwa kama hivi. Na mwenyewe unaweza ukaona hapa ni wilayani, na kitu kikubwa ambacho kinaibeba Tandahimba ni korosho. So unaweza ukaona tunategemea korosho tu. Yaani msije mkatuua na vitu vingine, korosho. Yeah. Kwa hiyo jamani, mtuache. Yeah. Hatuna madini. Huku Tandahimba hakuna bahari, ila korosho ndio mkombozi. Yeah.
Korosho kila kitu.
Korosho kubwa na ndio kila kitu. Wewe andika hapo comment yako chini, unaonaje, unaionaje Tandahimba mwaka huu hapa wa 2025 ikiwa ni Disemba ya na hii ikiwa ni series ya Tandahimba. Hapa niko na mwanangu hapa anaitwa Ramadhani, huyu nimesoma naye primary. Ya, nimekutana naye tu hapa. Unaweza ukaona eh? Umeona nyumba jinsi zilivyopangiliwa eh? Wewe mwenyewe niandikie hapo chini kwenye comment. Yeah. Niandikie hapo chini kwenye comment unaweza ukaona. Kwa hiyo kitu kingine kilichobakia ni wewe sasa kufanya unakaa.
Alipolelewa Mahfoudh afande Mahfoudh.
Swedi. Kwa hiyo kitu ambacho kimebakia ni Nyinyi kuja kuinvest, miundombinu iko vizuri. Yeah. Na fedha ipo, na unaweza ukafika Tandahimba kutokea Dar es Salaam, basi zipo muda wowote, kuna basi za usiku, basi za asubuhi. Wewe tu. Yeah. Kuna boti la Zungu, Kinyasini, Manini Nice, Kimenyiko. Kimenyiko bado inakuja. Lakini unaona watawi la Yanga Tandahimba. Yanga bwana wametake over kusini.
Hii malokelo.
Hii huku njia ya Malopokelo. Yeah.
Hii inaenda CCM kwenye pacha inanyoka hadi majumba saba kule. Moto
Kwa hiyo hapo ndio Tandahimba hiyo shio.
hapo kwa mkurugenzi hapo.
Street light unaweza ukaona street light. Yaani ni unyama sana. Katika miundombinu amefanikiwa sana. Labda changamoto zingine kama zipo, lakini katika miundombinu amefanikiwa, na ilikuwa lazima iwe hivi kwa sababu korosho ndio hapa zinako, ndio makao makuu ya korosho. Sikia korosho hizo zote, zote zinatoka huko. Nyingi. Zipo wilaya zote za kusini zinazalisha korosho, lakini huku ndio tunategemea kwa tani nyingi zinatoka hapa Tandahimba na vijiji vyake. So na kikubwa ambayo kitu kizuri ambacho kipo, barabara ya Mnivata Masasi ipo katika ujenzi mkubwa sana. Ipo katika ujenzi mkubwa sana. So si tuingilie huku. Ipo katika tunyosha hasa. Ipo katika ujenzi mkubwa sana. Kuanzia inawekwa lami. So na ile barabara ikija kukamilika huku ndo kutakuwa kushikiki kabisa. Ni kama kilomita 100 hivi na 60 mpaka Masasi. Yeah. Kwa hiyo kama unakuja kuinvest njoo mapema. Yeah. Na watu wako site, ni kampuni ya Wachina ile iko site pale. Yeah. So this is Tandahimba for you. Hakuna timu hapa sasa hivi ambayo inaonekana inasogea sogea. Timu ya mpira.
Timu ya Majaliwa.
Inaitwaje?
Majaliwa.
Inaitwa Majaliwa. Yeah, so this is Tandahimba for you. Miundombinu ya ndani amefanikiwa. Hapa Katani amefanikiwa. Sasa hii ya barabara na upangaji wa mji amefanikiwa. Lakini na wewe unaweza kaniandikia hapo chini. Hiyo ndo mikorosho, hiyo haikatwi hata kama hapo unaona katikati ya mji, hiyo ndo hela yenyewe hiyo shie. Yeah, hatuwezi kukata hiyo. Yeah. Yaani hiyo ndo hela yenyewe.
Shule ya maji.
Shule?
Shule ya maji ya msingi.
Yeah, so ni hapo sawa. Niandikie hapo chini kama na wewe unaishi Tandahimba. Na unaionaje sasa hivi? Mimi leo nataka nipambane nifike Masasi leo leo. Sijui itakuwaje.
Yaani kutoka hapa mpaka Newala.
Hapa breki mauta kwanza.
Newala yaani ukifika Newala Masasi kufika rahisi sana. Kwa sababu kwa kwetu hapa tulikuwa tunapanda asubuhi.
Unaenda kupandia Newala?
Tunapandia hapa hapa, ila sasa gari za asubuhi ambazo zinatoka hapa kwenda Masasi hazitoki. Ni mamoto, ni mabasi. Anko, namalizia anko anakuja, namalizia anakuja. Hii ni doa kata. Hii ndio doa kata alosema mwenyewe.
Mbunge, mheshimiwa mbunge.
Hata ukidondosha sindano sasa hivi unaiona.
Ya unaweza ukaona chuma ile pale da Kinyasini ile inapitia Mtwara. Hata ukidondosha sindano unaiona. Sawa sawa. Amjitahidi shehe. Amjitahidi sana sana. Sijajua vitu vingine lakini kwenye barabara amjitahidi. Za ndani huko amjitahidi. Wakimkamilishia na ile ya nani?
Ya
Ya Mtwara mpaka hapa.
Wala.
Ah, basi mpaka Newala. Basi hapa wanakuwa wamemaliza. Lakini hapa kuna shule kubwa ya Tandahimba High School, kama ulisoma hapo pia unaweza ukaniandikia. Ili soko la hapa stendi.
Hili ni Forodhani, ni soko la kawaida limewekwa, maanake soko la kisasa linajengwa hapo.
Ah. Twende kwanza tupite hapo sasa. Twende. Lakini hapa wanauza nguo. Stendi hapa.
Soko la kisasa hili hapa.
Hapa.
Forodhani yote mpaka kule atakajenga hadi garden
Kuna sehemu panajengwa garden?
Yaani uwazi wote tunaona ni kujenga hili soko la kisasa kwa mfano ya kisasa.
Kwa hiyo hivi vibanda unavyoviona hapa baadaye watahamia hapa.
Mama
Yeah, hapa ni karibia na stendi.
nakumbuka tumepita bila roundabout. Kwa hapa sasa hivi tunaelekea chini.
Yeah. Ah, sawa twende. Kwa hiyo ndio Tandahimba wakuu. Leo tu kidogo imekuwa iko different. Unaweza ukaona niko kwenye pikipiki. Kwa hiyo yeah. Leo ladha nyingine nataka nikuonyeshe Tandahimba. Yeah.
Hapa ndo wanakuta mtondo.
Hapa.
Eneo hili ndo linalopatikana hili.
Hii benki ya ushirika. Kwa fursa bado zipo, mnaweza mkaja kuinvest, kwa mfano mkaja kuinvest katika lodge, mkaja kuinvest katika viwanda. Huku embe ndo hazina mwenyewe. Kwa hiyo kama una mtaji unaweza ukaja kuinvest katika viwanda vya juisi, embe huku zipo za kutosha, korosho ndo usiseme, mananasi. Unaweza ukaja kuinvest katika kilimo cha mananasi yanastawi. Kwa hiyo ni wewe. Ni wewe. Yeah. Hapa halmashauri ya wilaya ya Tandahimba ya kwa mkuu wa wilaya.
Hiyo halmashauri ofisi yake hiyo.
Yeah. Na vipi swala la maji?
Maji kwa kwetu maji uhakika, maana maji yanatoka
Maji nayo uhakika, kwa hiyo wala usiwaze.
kwa sababu ule mtaa ambao umeanzishwa kule juu ni uhakika ukipeleka mabomba watu wengi waliotumia maji wanapata
So ndio hivyo, maji yanatoka.
maji yanatoka
Swala la usalama ndo 100%. Lakini tu kwa kipindi hichi kama unataka kutembelea huku Tandahimba, hakikisha una kitambulisho cha NIDA. Hapa ndo kwa mkuu wa wilaya ofisini kwake. Kama unataka kutembelea Tandahimba, hakikisha una kitambulisho cha NIDA, lakini una barua ya utambulisho wa serikali za mitaa kutokana na hali ya kiusalama ya Mozambiki. Na hapa ujue ni mpakani.
kwa mpakani.
Ya, kwa nani kabisa, kwa uhakika hakikisha una vitu hivyo ili uweze kutembea kwa raha. Yeah. Japo hamna inspection barabarani, unaona kama mimi hapa naendelea natembea, lakini uwe navyo ili hata ikitokea upate tena kuuma meno. Yeah. Oh, hiyo ndio Tandahimba wazee. Yeah. Watu wanakuja kuchukua mipunga ya korosho, unaweza ukaona hapo eh? Yeah, watu wa mabenki pia mnaweza mkafika mkaja kuinvest, watu wana hela sheo. Yeah. Kwa hiyo fursa zipo nyingi sana maeneo haya. Kwani kuna magari yanatoka hapa Tandahimba yanaanzia Tandahimba ni wapi? Au mpaka ya Mtwara?
Hayo yaani ndo hayo ambayo hajatoka kwa siku ya leo mtaa.
Ah, Sabato ya.
Sababu ndo ana magari mengi hapa hapa. Kuna
Lakini pia kuhusiana na swala la dini vile vile usiwe na wasiwasi, Muislamu, Mkristo wote unaweza ukaishi hapa.
Wote tunaruhusiwa mambo ya
Kuna makanisa hapa, misikiti, habaguliwi mtu hapa. Yeah. Kwa hiyo njoo tu hapa. Njoo Tandahimba. Huu hapa ndo uwanja eh?
ndo Tandahimba.
Huu hapa ndo uwanja wa halmashauri wa Tandahimba hapo ndani. Japo bado timu haijapanda, lakini ndo naamini miaka ijayo itasogea sogea. Yeah. Hapa Tandahimba hapa. Hapa tawi la Simba, Simba Sports Tandahimba. Aha. Lakini kitu ambacho unatakiwa kuweka akilini kwamba Mtwara na Lindi kwa ujumla wake ni ngome ya Yanga. Ya, Yanga bwana wametamalaki sana maeneo haya. Yeah. This is Tandahimba for you. Short tour ya Tandahimba. Unaweza ukaona pikipiki hizo zinanunuliwa sana. Yeah. Watu fedha ipo, magodoro. Wewe tu kuja kufanya investment na kuweka biashara ambayo unahisi ita
Ndio
Kulwa kuna jamangu mmoja anakopesha simu kuhusiana ana branch yake.
hapo kutana naye mara kibao sana.
Unakutana naye?
Yakifika hapo lazima anifuate mimi simu.
Yeah. Lakini pia biashara ya simu inauza sana. Inauza sana maeneo haya. Hapa kwa mwanangu hapa. Ya, anakopesha simu hapa.
Ndio mji ulipoanzia huko.
Huku ndo mji wa zamani.
Ndio umeanzia huko.
Tandahimba ya zamani ndio ilikuwa huku. Stendi nini ilikuwa huku kipindi hicho. Yeah, maana kipindi kile stendi ilikuwa tu barabarani. Na soko si mitaa ilikuwa mitaa hiyo hiyo.
Ndio hapo ndio hii yani unaiona hii.
Yeah.
Ngoja tuingie huku.
Sawa.
Hapo ndo soko la zamani lilikuwa.
Soko la zamani. Hapa ni mitaa ya soko la zamani, unaweza ukaona. Nyama sana. Yeah, unaweza ukaona. This is Tandahimba, soko la zamani. Yeah. Kwa hivyo
Mtaa wa Kongo.
mtaa?
Kongo.
Mtaa wa Kongo. Yeah, huku ni mtaa wa Kongo. Watu wanaingia Dar es Salaam kufunga mali wanaleta hapa. Yeah.
Ndio
Sema tu sasa hivi ndio mambo ya nani Msumbiji yamezingua, lakini zamani hata watu wa Mozambiki walikuwa wanavuka kuja kuchukua mali huku. Yeah.
hiyo ndio mitaa
Hiyo ndio wilaya ya Tandahimba.
kama unavyoona wanaonipa korosho za kubangua hizi.
Hizi hapa ndo korosho zile za kubangua za kilo moja 20,000 kama sikosei ndo zinaandaliwa. Yeah.
Ndio mtaa, yani ndio ilikuwa mtaa wa zamani, ndio mtaa ambao ulichangamka sasa hivi.
Huku ndo mjini kwa zamani.
Zamani
Yeah, lakini kama unavyoweza kuona mitaa imezingatiwa, watu wamejenga kwa mitaa, sio wamejenga jenga tu kivyovyote vile. Hamna, wamejenga kwa mitaa kama unavyoweza kuona.
ndio soko la zamani.
Yeah. So this is na historia ya Tandahimba bwana ina nani? Inasema jina la Tandahimba historia yake. Unaijua shehe?
Tandahimba sana sana ilikuwa ni Simba.
Ya, wanasema ilikuwa bonde la Simba au bwawa la Simba.
Muda wote
Kwa hiyo Tandahimba kutanda himba.
haukai masaa matatu manne bila kupishana na Simba.
Kwa hiyo ndio ilikotokea jina la Tandahimba.
Kwa hiyo kwa Kimakonde tanda, yani tanda ni kutapakaa sehemu, yani sehemu ile unatapakaa muda wote masaa 24.
Himba ni simba kwa Kimakonde. Ya. Ya, so hivyo ndio ilivyokuwa. Nani historia?
Alafu Simba ndo Himba, kwa hiyo wakaunganisha tanda Himba.
Himba ndo simba, kutanda himba. Ya, kulikuwa na simba wengi sana hapa back on the days. Ndio maana ikaitwa Tandahimba. Kwa hivyo na wametoka watu wengi kama nilivyokuambia, ndio wilaya hii alizaliwa nani huyu tunamuita Tongolanga, ambao nyinyi Twende tuingie hivi, safi sana.
Ya Ya kina Kundambanda
Tongolanga, Shaibu Nalihinga, yule Kundambanda yule, nani mwingine Makame Rashidi, nimekuambia Harmonize hapa ndo mtaani kwake. So unaweza kwa japo yeye anatokea vijiji vya mbele, lakini hii ndio wilaya yake ya Tandahimba. So unaweza ukaona huku ndo mji wa zamani sasa wa Tandahimba. Yeah. Unaweza ukaona mitaa, unaona nyumba huku, nyumba huku. Yeah. Hiyo ndo Tandahimba mzee. Lakini kuna hiyo shule ambayo ya Tandahimba High School ipo hapo. Yeah. Kwa hivyo hatari. Na huku watu hawajifunge, ukipata hela unaona nyumba hizo watu wanabomoa, jenga nyumba za kisasa. Watu huko hawajivungi shehe. Wakipata hela za korosho, yep, mambo yanabadilika.
Badilisha
Mji unabadilika.
kama
Sawa sawa. Yeah.
mambo
Hapa mnada unaweza ukaona mnada pale.
hii ndo bandari kavu inaitwa.
Bandari kavu.
Ya ndo mizigo yote inapakuliwa huku. Ya mizigo yote kiasi kimkubwa kutoka Dar kuja kupakuliwa huku.
Sawa sawa. Hapa ni mnadani ya Karume yetu hii hapa. Karume ya Tandahimba. Ya. Unaweza ukafika ukachukua nguo ukaingia zako kwenda kupendeza. So niandikie hapo chini wewe maoni yako yapoje.
Tebu hizo tunaondoka tunaenda bandari.
Korosho na Mpachila huyo anafanya poa sana sasa hivi. Ya, hii kampuni ya mzawa ina Mpachila. Unaona hii hapo ndo barabara ya uchumi inaitwa. Barabara ya uchumi imeanzia Masasi mpaka Mtwara. Kwa hiyo ipo katika utengenezaji inajengwa. Ya, kwa hiyo sasa hivi wanatumia diversion hapa. So labda mpaka mwishoni mwa 2026 labda itakuwa mkeka tu kuanzia Masasi mpaka Mtwara kwa kupitia huku hii barabara ya uchumi. Ya, hizi chuma zote zimekuja kufuata korosho hizi hapa. Kufuata korosho. Ya, so unyama sana. Hii hapa soko la zamani. Stand na ilikuwa mitaa hii. Hapo barabarani. Ya, hapa ndo sokoni unaweza kuona jezi hizo hapo. Ya. So unyama sana.
Medi.
Kwa hivyo unyama sana. Soko la zamani. Ya. Hapa ni msikitini. Dodo hizo hapo. Ya. Kwa hiyo shehe mtu wa mjini tena. Unaona mananasi haya hapa hapa haya nahisi haya. Sio ya Bungu haya.
Haya hapo hapo.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia unaweza ukaja kufanya investment ukaja ku ya. Kitu ambacho unaweza ukanotice ni kwamba maeneo mengi ya Tanzania ni yale yale. Ukitoa Dar es Salaam, mimi mtu asinidanganye. Sijafika Arusha, labda Arusha mjini sijafika, Mwanza sijafika, lakini lifestyle inafanana. Ya, na economic level inafanana. So mtu asijifanye eti oh nini nini Dar es Salaam, kwa sababu wewe Dar es Salaam hapo sio kwenu. Wewe tuambie kwenu kuna hali gani? Kwa hivyo yeah, maendeleo hayatofautiani sana kwa Watanzania, to be honest. Si labda unaweza ukanishawishi labda Moshi, sijui. Lakini mikoa mingine hapana. Hapana. Maisha ni yale yale. So yeah. Na huku unaona watu wakipata hela za korosho wanabomoa nyumba za zamani wanajenga nyumba mpya. Yeah. Hayo ndo mambo ambayo yapo. Yeah. Kwa hiyo hapa ni Old Tandahimba. Kuna mtu aliniuliza kwamba kwa nini barabara inachelewa, na sasa leo nimepita kule nimeona kwamba Kitu ambacho kinachelewesha ujenzi wa barabara ni madaraja, na huku ilitakiwa makaravati mengi na milima mingi, sio kwa sababu ichongwe.
Yeah.
Ya, kwa hiyo ndio maana unaona kama imesua, lakini sio kusua, madaraja ndio yalikuwa yanahitajika. Ya, na makaravati. Aha. Kwa hivyo na milima ambayo haina sababu kuikatakata. Kwa sababu nimegundua kumbe na Nyamba sio mlima wa maana, isipokuwa tu pale hamna mlima, isipokuwa tu kipindi kile teknolojia ilikuwa chini.
Hakuna mlima hapa.
Lakini sasa hivi nilivyopita nimeona kabisa kwamba ule sio mlima. Kwa hiyo huku ndo Old Town, Old Town ya Tandahimba. Zamani hao ndo walikuwa huko mjini hao.
Ya hiyo
Hapa kituo cha polisi ya kitambo hiyo. Kwa hiyo hii ndo barabara ambayo inatengenezwa. Pale ndo kituo kikuu cha polisi Tandahimba. Ya. Unaweza ukaona hii barabara inatengenezwa. Kwa hiyo ambao mko mbali, rudini nyumbani tuje kuinvest, kwa sababu ikiisha hii barabara hii kitakachofuata hapo sasa kutakuwa kushikiki.
yeah.
Kama mpaka sasa hivi tu hakushikiki, basi tegemea kwamba ikimalizika hii barabara hii hali itakuwa balaa zaidi. Ya, viwanja vitakuwa vikamatiki, utaenda kununua miule huko. Itabidi ukakae miule sasa, manake hapa mjini.
Maana sasa hivi kama kijiji cha Nangoti kishaungana na Tandahimba, maana sasa hivi kwa wanaita Masaki B, sio Nangoti tena.
Na mjini. Unaona sasa?
Mji ushaunganika. Sasa hizi tunaifukuzia Malamba.
Basi tena hapo.
Njia hii tunaifukuzia Milidu.
Milidu.
Na hii hapa tunaifukuzia na Mikuka. Sasa hivi itaungana, vitakuwa sehemu moja.
Yeah. Unaweza ukaona yule pale mwamba ameamua kurudi, anafanya investment, anafuga kuku pale.
Wahindi wamekuja kibao, viwanda kama vyote. Unaona huku kiwanda,
Kwa fursa zipo, fursa zipo, ni wewe tu kufungua akili na kuacha kujifanya wewe mtu wa daa. Hapo daa wenyewe wanajulikana. Ya, wewe rudi nyumbani kwenu.
viwanda kama vyote kati
Hivyo viwanda hivyo vimeanza.
mabanda korosho.
Watu vya kubandua korosho, unaona Wachina wale pale. Sasa hadi Wachina wametoka China wamekuja huku, wewe unatoka tu hapo nani hivyo viwanda vidogo vidogo vya korosho.
Na ujenzi unaendelea kama kawaida.
Ya. Na ujenzi ndio huo nilokuambia. Kwa hiyo hapa Malopokelo, si ndio?
Ndio tunakaribia mapokeo.
Malopokelo hapa palikuwa pana shida shida, naona wanatengeneza hapa.
Walikuwa na kamlima fulani umeonyosha huu.
Kwa hiyo ile ilikuwa sio milima, sema tu ndo kama nilivyokuambia teknolojia ilikuwa ipo chini kipindi kile.
Yeah.
Lakini hakukuwa na milima pale.
Hii ndio Mposa Road, hii hapo tunaenda kutokea ile stendi kabisa hiyo.
Aha. Sawa. Twende tumalizie Tandahimba Seko, tu stand tufunge. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo unaweza ukaona mambo yanakwenda mji wa Tandahimba. Yeah.
Ndio
Kwa hiyo unaweza ukanikomentia hapo chini. Ili tuweze kuona maoni yako yapoje.
jengo linaendelea kama kawaida.
Barabara ikiwa inaendelea kujengwa hiyo hapo. Huku ndo nyumbani Tandahimba, Harmonize ya ndo wilayani kwake. Minazi, swala la minazi nilikwambia huku bwana, kula chakula cha mafuta utake wewe tu. Nimeanzia Mtwara mjini, ukiangalia Lindi nilivyoenda, ukiangalia na hapa Tandahimba minazi ko. Yeah. Kwa hiyo huku nazi sio big deal. Kama mambo kama mnavyoishi Dar es Salaam, tunavyoishi Dar es Salaam na big deal nazi, huku nazi. Huku minazi sio big deal. Yeah. Kwa hiyo vipi hizi kazi wenyeji wamepata?
Wenyeji wanapata kama kawaida.
Kwa hiyo imeleta fursa. Twende tufungue.
Sasa maduka tu
Yeah. Aha. Kwa hiyo unaweza ukaona wazao wamepata fursa za hata za supervisor, wengine kama una uwezo kuendesha haya madude haya pia wamepata kazi.
wengi ni wao hapa, kama huyo hapa hapa tu anaendesha hiyo.
Hao wengine wa hapa hapa wazao. Kwa hiyo imekuwa unyama sana. Ndani ya Tandahimba.
Hii ni mapokeo.
Hii ni mapokeo. Hapa palikuwa na mlima lakini sio mlima wa maana.
Ila umeshachorongwa bwana wote mpaka umekaa level.
Ndio unaona wanautengeneza huu hapa. Yeah. Kwa drop comment yako hapo chini. Hii Disemba leo nimeamua kuimaliza nyumbani Mtwara, na hapa leo nipo wilaya ya Tandahimba. Yeah. Kwa hiyo niandikie hapo chini kwenye comment umeonaje maeneo haya hapa ya Tandahimba. Yeah. Ikiwa kuna massive construction ya road. Ujenzi mkubwa wa barabara unaendelea. Unaweza ukaona haya makaravati ndio yalikuwa yanaleta shida. Unaona eh? Kwa Hiyo wameanza kwanza na hii. Ndio ujenzi unapoanza. Wameanza na kutengeneza hayo makaravati. Ili baadaye kuweza kuweka mambo sawa.
City ya Mlimani City, yani kama unavyoona shooters watu
Hapa napo watu wanatamba Mlimani City ya Tandahimba ya hapa. Ya watu wanatamba hapa.
Nataka ule kuku kueleweka njoo.
Njoo hapa. Bwana. So poa. Ya. Kwa hiyo na bei za vyakula zipoje? Labda mtu anaweza kauliza bei za vyakula kama unga.
Ni zile zile, yani nahisi kama kuzidiana ni kwenye 200, 300.
Unga hapa shilingi ngapi? Kwa mfano dona shilingi ngapi hapa?
Huku dona kilo ni 1000.
Bei ile ile dona 1000. Tena Dar es Salaam tunanunua 1200 dona. Kwa hiyo dona 1000.
Huku 1000, sembe 1500.
Kawaida.
Na zile zile.
Kawaida. Yeah.
Mchele ndo naanzia kuanzia 3000 kushuka chini.
Ya mchele kabisa wa high quality ni shilingi 3000.
3000.
Bei ile ile Dar es Salaam. Ndio Dar es Salaam tunakula hivyo hivyo 3000 kushuka chini. Kwa hiyo 3000 labda mpaka 2400, 2500, 2600 ipo hapo. Yeah. Na ndio bei hizo hizo tu mchele sasa hivi. Sijajua labda uko Kyela, lakini kama da sidhani kama kuna mchele wa 1000 na hamna. Ni kuanzia 2000 kwenda juu. Kwa hiyo unaweza ukaona maisha ni yale yale, maji hapo, umeme upo. Yeah. Usafiri 24/7, ukitaka kwenda Dar es Salaam
Saa 24.
wewe tu. Ya.
Hii ndo nakuelekea kwa zamani ilikuwa mitaa miwili ndio inakimbiza, ule mtaa wa Kongo na huku.
Ya huku. Ya huku hapa ndo Tandahimba Malopokelo kitambo kule Tamba. Ya. Lakini sasa hivi Tandahimba ndio imetanukia upande ule.
Pia upande ule
Na nahisi hata watu wengi wa huku wamehama.
wao
Wamehama, wamehamia kule juu.
wapo wengi huku wamehamia juu.
Ya. Hiyo Malopokelo hiyo.
Maana kule unapoona hata stendi penyewe palikuwa na mti mkubwa sana zamani, ila ule mti ukitolewa, unaona palilimwalimwa
Zamani. Ya. Unaweza ukaona hiyo Scania hiyo wala sijui wala 420 hiyo Rizwan Transport korosho hizo.
korosho
Safari bandarini. Hizo korosho safari bandarini. Ya, hapa wanatengeneza masofa. Ya. Yaani maisha ndio yale yale tu. Kwa hiyo hii ni wilaya ya Tandahimba, miongoni mwa wilaya za mkoa wa Mtwara ambayo ni kinara wa uzalishaji wa korosho Tanzania, inawezekana na Afrika. Ya, kwa sababu korosho hazizaliwi tu Tanzania, hazizalishwi Tanzania na nchi zingine wanazalisha, lakini sina takwimu sahihi, lakini nahisi na Afrika itakuwa inaongoza kwa korosho bora. Sina shida, labda kwa tani, lakini kwa korosho bora hapa ndo namba 1. Ya. Kwa hiyo na huu ndo msimu unaweza ukaona unaishia, yani msimu ushaishi.
na kiwanda nacho, kiwanda hicho
Sasa hivi watu wanachukua chukua hiki kiwanda Olam au
wanabadilisha korosho kwa na hii ndio shule ya Tandahimba sekondari.
Hapa ndo Tandahimba High School. Uko ukiingia ndani kwa Tandahimba High School, kuna wana wamesoma hapa form 5 na 6, niandikie hapo chini. Yeah. Mwaka 2010 na ngapi, sijui 13, sijui ilishika namba 10. Ilikuwa na top 10 ya Tandahimba High School. Kama ulisoma hapa niandikie humo ndani humo Uboizini hapo, shule ya boys hiyo. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo Tandahimba. Ya. Na huko hapa ni nje ya mji kabisa.
Huku ni njia za kwenda, yaani ndo barabara ya kwenda Newala iliyoanza na
Hii hapa ndo barabara ya kwenda Newala. Ukienda huku huko ndo Tandahimba kwenye mjini. Huku ukienda hivi safari Mauta Newala.
pita huku naenda Newala.
Hapa ndio Tandahimba High School hapo ndani hapo. Tuondoke turudi. Ya, shule ya sekondari ya Tandahimba Uboizini hapo. Ukiingia huko unaenda huko. Unaweza ukaona majengo ya zamani, ni shule ya zamani.
Soma hapo
Watu kibao wamesoma. Embe huku so big deal. Unaweza ukaona embe chini kibao.
embe nyingi tu,
Yaani embe so big deal kabisa yani.
hawandafii embe huku.
Yaani huku embe sio shida zao. Hapa turudi.
Tukarudie ile
Sawa. Yaani huku embe sio shida kabisa. Embe zipo tu za kutosha. Ya. Huu ndio ujenzi wa barabara unaendelea. Ya.
Inaitwa barabara ya uchumi. Kuna barabara nyingine inapita upande wa pili kule inaitwa barabara ya ulinzi. Inatokea maeneo ya Maulunga huko, inapita ndani ndani, inaenda kutokea Newala, safari hiyo. Yeah. Ila hii hapa ni ya uchumi. Yeah. Unaweza ukaona huku sasa ndio nje ya mji.
Hiyo ndio malopokelo ya zamani sana.
Malopokelo hiyo, huku kunaitwa Malopokelo.
Maana wa zamani walikuwa wanakaa shamba.
Huku
Sasa hivi washaanza kuwakuta na watu shida kusogea
kusogea.
ila hii ikionekana kwamba mzee amejenga shamba na shamba.
Watu wataki kuja huku. Lakini sasa hivi
Sasa hivi inaonekana kwa mjini sasa hivi. Watu wanajenga, yaani kote kulikuwa mashamba, yaani mashamba kote, lakini sasa hivi mtu anakata mkorosho nyumba ya mkorosho anaweka nyumba
anaweka nyumba. Tandahimba hiyo.
na huku
Kwa hiyo tunategemea baada ya miaka kama miwili hivi wilaya zote zitakuwa zimeunganishwa kwa lami za kusini, na hapo sasa ndio itakuwa iena iena. Yeah. Huku ni Malopokelo.
naona huku
Huku zamani kote kulikuwa mashamba huku, lakini watu washachukua viwanja sasa hivi wanajenga, wanahamia, wanafuga.
wanakata
Ya, hawataki shida. Shughuli zinafanyika mjini huku, wanakuja kupumzika. Ya, unaweza ukaona mwenyewe nyumba hizo hapo. So it is what it is.
hapo mbele tunapoenda ndio mzigo kuchukuliwa huko kwenye maghala ya vijijini, wakisha nani kwenye vyama vya msingi, mzigo unaletwa hapa. Hapo ndo ghala la TANECU, hapa ndo unapopakua mzigo, unapochukuliwa mzigo kupelekwa bandari.
Yeah. Kwa hiyo kama ulivyoweza kusikia hapa bwana, ndio ghala la TANECU Tandahimba na Newala.
Ndio eneo hili
Kwa hiyo korosho zote zinaletwa hapa.
naletwa hapa
Alafu baada ya hapa ndo zinaenda Mtwara bandarini.
bwana.
Yeah. Unaweza ukaona chuma zimepaki hapo nje za kutosha.
Ya mzigo zikishapakia zinasubiria safari, wapewe vibali waende zao.
Yeah. Hayo hapo ni maghala ya korosho.
Huyo Mchina kutoka kuchukua kifaa chake na
Hawa Wachina na biashara zao.
hao ndio watu wa barabara,
Wanapiga fedha.
ndio ghala letu la TANECU.
Yeah.
Kwa kama unavyoona mizigo hiyo inapakuliwa, watu wanapeki hapo waanze safari.
Hizo hapo korosho hizo. Korosho ghafi. Yeah, zinaenda bandarini Mtwara.
Lakini baada ya kutosha, nyingine hapo zimepungua leo mpaka tunapita kwa amani. Gari imepungua.
Foleni imepungua. Unaona wengine wanaumanisha tela au safari. Yeah. Kwa hiyo msimu hapa huu.
Chukua hapo mizani wanapima mzigo wako umekamilika.
Kwa hiyo watu wamejiajiri msimu, unaona watu wanauza vitu hapa, wanauza chakula, vocha, maji. Yeah, hapa nje. Kwa hiyo inakuwa unyama sana. Unaweza ukaona chuma hizo hapo. Hiyo hapo ndo mikorosho sasa. Korosho mnazokula zinatoka kwenye miti hiyo hapo. Ya, kama hujui.
Ya yaani haya yote mashamba, ila sasa hivi haya maeneo yote yashanunuliwa, huku ni sehemu ya viwanda kote.
Kule kote kule mashamba ya. Hizo hapo korosho.
Ni viwanda, eneo la viwanda hili lote kuanzia pale mpaka kule kwa eneo la viwanda.
Du.
Unaona watu naona wanalima hapo, patikana viwanda.
Hapo mbele kuna mizani.
Mizani hamna, mizani imejengwa kule kitambo,
Hapo mbele kama kuna ofisi ya nini?
ile ilikuwa sheli ya zamani, ila wamebadilisha, wamesema kwamba iko barabarani sana, kwa sababu kuna barabara ambayo itatokea kule kule, ukitokea kule Mtwara kuja hivi inaunganika hapa, kwa hapa kuna njia itapita. Kwa hiyo sheli inaonekana kwamba barabarani.
Ipo barabarani. Yeah. So
Hapo na viwanda kina Jabali hao, kiwanda kikubwa kikubwa wanaobangusha korosho.
Hiki jabali sio ndo cha kina Sinani hiki?
Ndio hao hao tena. Hao hao.
Ah, watoto wa Sinani.
Nani diwani wa nani?
Wa?
Msanga Mkuu.
Ah.
Eneo lake maeneo yao
Hapo pale.
Salamia ndo hii hapa.
Hii hapa.
Hii hapa.
Inakuja mchepuko, itakuwa kama mchepuko.
Hii mchepuko ambao unaanzia kule barabara kubwa kule mpaka
Ndio tulipoingilia, afu unapita stendi nyuma kule.
ya.
Ah. Yeah, so hiyo ndo Tandahimba wakuu. Hii haya hapa ndo mashamba ya korosho zenyewe.
Shamba lakini sasa hivi yashazuiwa, watu wanakata mikorosho hivi hapa, wanataka kujenga kiwanda napo
Kwa hiyo hapa huku sasa hivi itakuwa industrial area. Yeah, viwanda huku. Tutajengwa jengwa viwanda huku baadaye maisha yaendelee. Yeah.
na mikorosho
Kwa sasa korosho zitapungua sasa au inakuwaje?
na mashamba mengine ni huko, yani hii ni ambayo ipo karibu na mji tuseme.
Iko barabarani. Ah,
Kwa huku watu washanunua viwanja wana ila ukiendelea mbele kuna mashamba zaidi na maeneo makubwa zaidi haya.
Sasa hapa wewe tembea tu. Tembea. Ah, naona nani ya barabara ile? Yeah. Huku bwana, huku ndo mashambani kwenyewe, kama unataka kuja kuinvest kwenye korosho njoo. Yeah. Hivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo ndo hivyo, nilikuwa Tandahimba leo. Ah, kuna kingine?
Tunatoka kwenye ghala ndo tunaufuata
Ah. Huku hapa kunaitwa Magalani.
mji.
Kwa hiyo huku hapa sasa tunaenda kufuata mji kwa nyuma sasa. Ngoja tuone kwa nyuma inakuwaje.
Huyu ndo alikuwa mtu ambaye yuko shambani sasa
Kitambo.
kitambo nyumba hii, lakini sasa hivi ashakuta imemzidia mikorosho hii. Kuvuka mikorosho naenda kukuta majumba sasa.
Sawa sawa. Yeah. Huko kama unavyoweza kuona hapo.
Ya, kuanzia kipande hiki chote unaona. Kuanzia kipande hiki chote hiki mpaka kule ndio la kujenga magereza.
Ah, hapa magereza.
Hii
Ah. Sawa sawa.
kujenga magereza.
Sawa sawa. Kwa hiyo andika hapo chini kwenye comment wewe unaonaje mitaa hii hapa ya Tandahimba.
Na huku ndo ambako zipo ofisi nyingi huku kama TANESCO, maliasili, nini.
Zimejengwa huko. Ah.
Polisi kule inabidi wahame, ndio wana eneo lao hapo, inabidi waje kwenye jengo mpaka kule watahamia hapo.
Waje huku. Ah. Kwa kama unavyoweza kuona mji huu hapa umekuja kutokea hapa sasa. Hii ni outskirt of Tandahimba, ni nje kidogo ya mji wa Tandahimba. Unaweza kuona watu wanakuja kukaa huku. Huku ni kuzuri, unaweza ukaja ukafanya mifugo huku. Ah, hamna shida. Sasa ukaona watu wamekuja hapo wamejiweka.
Sasa huku ndo maajabu yalikuanzia. Huku maajabu yalikuanzia. Hichi kipande unachokiona ni kilikuwa kijiji cha Nangoti. Hii ni kijiji cha Nangoti, lakini kishakutwa
Na wilaya ya Tandahimba.
na wilaya Tandahimba.
Unaona sasa?
Kwa hiyo kishabadilishwa kuitwa Nangoti. Sasa hizi inaitwa Masaki. Yaani kwamba tayari kishaita nini nayo?
Sasa.
Ilikuwa kijijini zamani kule Tandahimba na sasa Nangoti.
Lakini sasa hivi pameunganika.
Sasa hivi ni mtaa Tandahimba.
Yeah.
Unaona kule kote yale kule kutana huku yote.
Mimi kitu ambacho nimekikubali wanangu wa huku wa Makonde wenzangu, wakipata hela tu za korosho hawajivungi. Unaweza kuona nyumba hizo hapo.
Ya.
Nyumba kama Dar es Salaam yani.
Naona na
Misauzi tu juu huko, bati za msauzi.
zote ziko kwenye level.
Na zote zipo kwenye level, unaona?
Hamna ambayo ni tofauti.
Yeah. Unaona hizo?
Wala kuja kutoka
Unaona nyumba hizo? Hapa ni wilayani tushena huko, hapa zamani ilikuwa kijiji hiki.
jiji
Unaona? Kwa hiyo watu wakipata hela, hilo ni jambo zuri sana.
kwa mtaa.
Wakipata hela wanakuja hawajivungi, wanajenga nyumba za kisasa wanaishi. Yeah. Ili hata siku wanasema da, hii hapa mwaka fulani nilipata korosho, nyumba ndio hiyo.
Na hii barabara
Endelea kukupitisha katika interior ya ndani ndani huko ili uweze kuona. Mimi sikuachi tu Masaki sijui wapi, tushamaliza Dar. Sasa hivi mimi napita mikoani na sio mkoani tu, hadi wilayani mpaka vijijini ndani, ili uweze kuona real life inakuwaje. Na wewe mwenyewe unaweza ukapima ukaona yeah, nini ni nini. Usipende kumezeshwa mezeshwa. Mimi nafanya hivi ili mtu asimeze, aone mwenyewe na amue. Yeah. Mi nishajitoa muanga nikaenda sehemu vijijini huko kufanya field ndani huko ili niweze tu kuona mwenyewe mkoa wa Dodoma ndani ndani. Unaweza ukaona? Yeah. Unaona nyumba hizo? Msauzi tu hizo bati za msauzi. Huko wanaita msauzi. Yeah. Yeah. Hiyo mji mpya Amcos. Kwa hiyo watu hawajivungi shehe, wakipata hela huku wanajenga nyumba nzuri, wengine wanafuga hapo nyewe. Yeah. Kwa hiyo kama uko mbali unajishauri shauri kuja nyumbani, basi mimi ndo nimekuonesha hivi Tandahimba ndo inaonekana hivi, lakini usikae mbali na mimi, nitaenda hadi Newala, Mauta, Masasi, Ndanda, Kilwa. Ya, ndio mwisho wangu itakuwa Kilwa. Kwa hiyo wewe endelea tu kukaa na mimi hapo, subscribe ili uweze kuona video nyingi za maeneo haya. Viwanja vimepimwa kushare. Unaweza ukaona, eh? Unaona hii? Tap. Unaona nyumba hizo? Eh? Unaona? So Swahilini kwamba eti mnajenga jenga tu vyovyote vile, hamna. Huku watu wamejenga kwa kufuata line. Unaona? Chwa mitaa. Yeah. Unaona? Hii ofisi ya TANESCO. Yeah, huku ofisi ya TANESCO Tandahimba. Aha. Yeah. Unaona barabara hiyo?
Kwa wamepakana na
Yeah. Kwa hiyo Mheshimiwa Katani, wewe endelea kupiga kazi, uibadilishe Tandahimba, hakuna mtu atakuja kutujengea kama sio wenyewe hatutajenga. Kwa hiyo pambana.
ya msingi ile inayofuata.
Wewe pambana kadri unavyoweza.
Sio usalama ni ile mbele pale eneo lao
Unaona mitaa hiyo, eh? Hii hapa ni lodge amekuja kuiweka huku. Yeah, kwa hiyo ninachosema wewe pambana, lete vitu vyenye umuhimu. Huduma zile za muhimu ziwepo. Kama hivi naweza nikakupa eko katika swala la barabara na upangaji wa mji, umejitahidi sana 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 sana. Na watu wa halmashauri wamefanya kazi kubwa sana. Halmashauri nyingi zimekaa ovyo ovyo, lakini nyinyi mmejitahidi kupanga kwa fresh, barabara za mitaa ziko fresh. Kwa hiyo ya huduma za kijamii hizo uboreshe tu na mahospitali.
eneo la usalama hapa wanakuja jenga ofisi yao, na hili ni eneo la askari polisi.
Polisi itahamia hapa.
Itahamia hapa.
Ya. Unaona eh? Hiyo ndio Tandahimba wakuu. Ya. Dakika 50 za kuizunguka Tandahimba. Nadhani utakuwa umeona. Ya. Unaweza ukaona mahali ya. Yaani hizi sio big deal. Watu wanapata hela milioni 200 kununua hali ya sio kitu cha sio deal.
Lakini
Watu wananunua magari ya hela nyingi.
hii ndo barabara ya kwenda kota za polisi pale mbele.
Yeah. Zinajengwa au zishajengwa?
Na hii wanaishi kabisa kule kule
Ah. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona.
huko kutoka kapita
Kule mara ya kwanza.
ya tofauti.
Kwa tukarudia tu pale tumalize. Yeah. So hiyo ndio Tandahimba wakuu. Yeah, leo nilikopo hapa. Niandikie hapo kama huku ndo mtaani kwako. Yeah. Mimi sina la ziada, tukutane katika series nyingine. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Naitwa Navigator Chinduli. Niko huku sasa. Hii series ya Mtwara na Lindi. Na hapa sasa niko wilaya ya Tandahimba, wilaya ya namba 1 kwa uzalishaji wa korosho, wilaya ya Harmonize, wilaya ya Tongolanga na wengine wengi. Tukutane katika series nyingine. Tupandishe juu. Yes people, welcome back to the channel. So kama unavyoweza kuona niko Mauta na hapa hii barabara ya Uchumi inajengwa. Tunaenda zetu Mauta bondeni. So ungana nami mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Hapa ndo nyumbani kwa Harmonize. Ya, huku ndo mtaani kwao, kwa mama yake Harmonize.
Ndio eneo hili. Hii ni tarafa ya Mauta, ipo wilaya ya Tandahimba, lakini kwa babake ni Chitoholi. Yeah, so twenzetu tukaone mambo gani ambayo yanapatikana. Unaweza ukaona hiyo barabara inatengenezwa hapo. Yeah. Kwa hiyo tunapita pembeni huku na au malori unaoona hapo ni malori ya korosho msimu kama nilivyokuambia kwenye video iliyopita. So twenzetu, hii ndio Mauta, lakini pia Mauta ndio nyumbani kwa Juma Abdul Jafari Mnyamani, Ahmed Ali na wengine wengi. Hapa ndio nyumbani kwao. Na wewe kama kwenu ni hapa Mauta, niandikie hapo chini. Yule yule Ahmed Ali wa Simba ndo kwao hapa. Yeah, so leo tunataka tutembelee maeneo haya. Lakini kama ushawahi kuishi hapa au unapajua au ndo maeneo yako, pia unaweza ukatuandikia ili na sisi tuweze kujua mambo mengi ya kuhusiana na maeneo haya hapa. So this is Mahuta. Mauta Tandahimba Mtwara. Yeah. So tuingie twenzetu. Tukifanikiwa tutafika mpaka Mauta Shimoni au Mauta Bondeni huko. Kama tukifeli basi ndio ujue tu kwamba hapa ndo Mauta. Yeah. Lakini kama napita katika mitaa yako pia unaweza ukaniandikia hapo. Ili tuweze kujua vizuri. Yeah. Unaweza ukaona wilaya hata kuanzia manispaa mpaka huku wilayani nyumba zimejengwa kwa mitaa, unaona? Kitambo sana. Miji ilikuwa ishapangwa. Yeah. Unaona? Mitaa hii. So nyama sana. Hii ni tarafa ya Mahuta. Hiyo zahanati eh? Hapo mbele ni shule.
Hapa ni mahakamani, polisi.
Yeah. Mahuta.
Kule ndo tunaenda kuingia road yenyewe ambayo kuelekea bondeni.
Sawa mnashi.
Soko la Mauta, zahanati Mauta.
Kuhusu sokoni kwa zamani huko. Mvua inataka kuharibu taratibu.
Inakuwa imeelekea
Ndio tunaenda? Sawa.
kama kuna changamoto niambie.
Kwa siku hizi maji yanatoka.
Huko
Huku. Huku mabomba.
yanatoka ya
Yeah, so tukutane bondeni. Tukifanikiwa kufika bondeni kwa sababu kuna na restriction fulani fulani. Yeah, kwa hiyo kama tutafanikiwa tutaona video ya bondeni, tukishindwa basi tutakutana Newala.
nyumbani mwa watu, lakini ni kibanda.
Yes people, tunaendelea bado tuko Mauta hapa, tuko bondeni, lakini bado hatujafika bondeni kabisa. Bondeni kabisa unaweza ukaona chini kule, lakini sasa kutokana na sababu zilizo kwa nje ya uwezo wetu hatuwezi kufika kule chini kabisa. Unaweza ukaona kule hatuwezi kufika. Ya, kwa hiyo tutaishia hapa, lakini kule kama unavyoweza kuona mbele kabisa kule ni mto Ruvuma na mpakani huko ukiendelea. So Mozambiki. Kwa hiyo hii hapa huku ni Mauta. Ya, Mauta bondeni. Mkundi ukiendelea mbele bonde inaitwa Mkundi. Si ndio Mkundi eh? Ya, kwa hivyo tukutane Newala.
Tumeshindwa kufika chini kabisa kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu kama mnavyojua. Ya, kwa hiyo tutaishia hapa kama unavyoweza kuona, hii yote ni Makonde Plateau, bonde la Makonde ili hapa. Kwani huko Shimo la Mungu? Ya, na hii hapa ni Mahuta Shimo la Mungu limeanzia huko mpaka Newala. So tukutane katika series ya Newala. Ya, hii ilikuwa Mahuta hapa, tutaunganisha mpaka Newala. Ya.